Hizi I know tunasubiri mambo mengi sana kutoka kwa wasanii wetu, lakini alert ya leo ni kwamba RAYVANNY amemposti PAULA. Alivyomposti PAULA akaweka vimoji vya makopa vitano, na jana tuliona pia PAULA naye kwenye story yake alisema kwamba amemiss kitu, ambako alionyesha kuna bidada fulani hivi amelala na mdoli, na akasema anataka, lakini akaonyesha kama yuko lonely, ana loneliness, lakini akasema kuwa naye anataka, jamani, anatamani alale na mdoli. Lakini before hapo pia ndo tukamuona na RAYVANNY ameweza sasa kumpakia kwenye Insta story. Maybe alikuwa amemiss, maybe RAYVANNY alikuwa yuko busy na mambo yake, alikuwa aconcentrate kwa PAULA, then akawa yuko lonely. Unajua loneliness inauma, usikwambie mtu. Mshikaji wangu wewe, kama hujaipitia loneliness then you won't understand mimi ninachozungumza. Lakini special kwa wale ambao wamepitia loneliness kama sisi hapa tunaelewa, sisi na PAULA na wengine wengi ambao watakuwa wamepitia kama sisi watakuwa wanaelewa. So nimeamua nikusogezee hiyo story nikueleze tu ya kwamba mke mwenza, sijui ni mke mwenza, sijui ndo wote wanashare penzi moja na FAYMA, hatujajua ila tutajua mengi. Na alivyomaliza na yeye kuriposti hiyo posti ya bwana wake ama mpenzi wake ambaye ameweza kuiandika na kuweka picha yake na akamtagi the real PAULA Kajala, akaandika hivyo vikopa. Baada ya hivyo akaja akairiposti PAULA, akaandika kabisa ya kwamba jamani nyie vizabizabi kama tunavyofahamu. Akasema haya, si mlikuwa mnaongea sana onyo onyo onyo, bwana mwenyewe siku hizi hakuposti, imepanda imeshuka imeteremka, haya mbona sasa kakuposti, unaona eh? Then tukirudi kwa FAYMA, FAYMA naye alipakia kwenye Insta story yake akasema jamani nyie, mimi ni mrembo sana. Akakimoji cha kopa akasema yani nikijiangalia tu nashiba wallahi. Kwa wakati Harmonize ana mishemishe zake na lebo yake, RAYVANNY naye ana mishemishe zake na mapenzi. Yes, mapenzi, mahusiano haya, lakini pia relationship hii ya kwake na PAULA, lakini pia na jinsi na yeye FAYMA naye anazidi kutuonyesha kwamba it's okay, amekubali, ameaccept. Lakini kama FAYMA ka accept, sio kwamba hawezi kuendelea kuwa mzuri, sio kwamba hawezi kunoga tena. Akijiangalia tu anashiba, hata hana haja ya pesa, yani akijiangalia anashiba, kwa hiyo inakuwa ni chakula tosha. Mimi ni DJ Dodo bana, mambo ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini katika huu muda natenga muda kwa ajili yako, nafanya kukuhabarisha kama hivi ambavyo nafanya sasa hivi. Hakikisha unatufuatilia zaidi, hakikisha una share same video kwa friends na watu wengine ambao unataka wasikie story kama hizi. Endelea kutufuatilia, subscribe channel yetu ya YouTube, utaenjoy zaidi kwa sababu yajayo huwa siku zote yanafurahisha. Lakini na wewe pia unaweza ukacheki comment yako ukaweka tu wazi ya kwamba hivi anavyofanya RAYVANNY, is it right? Huku ukiangalia tayari ana mtoto wa kiume ambaye kwa namna moja ama nyingine anatakiwa kuhakikisha matendo yake yanakuwa mema ili mtoto aweze kuiga kitu na kwa baadaye basi awe na heshima kwa wanawake na wanawake wengine kama mama yake. I say, hii ni hatari na nusu. Bye bye.